I will be there by midnight. Bibi yako akisema nakungoja, alafu I'm feeling low.
Mhm.
Kama utakuja na mzinga nitashukuru.
Hey.
Tomorrow is Valentine na nimeboeka na hii stress ya Mike pia inanipeleka mbio. Jamaa akamuuliza utakunywa nini? Akasema Captain Morgan ni sawa na mimi.
Mpaka shopping kwa bude.
Hata ndio nimeanza kunyesha leo, na every secret between us hakuna mtu atajua.
Hey.
Ni aje mzito? Naweza kukuuliza kitu dakika moja tu? Iza tu. Mambo mami? Poleni sana, acha tu niwasumbue kidogo lakini nimeamka tu asubuhi.
Right.
Mimi kazi yangu ni kusumbua watu barabarani positively, si negatively.
Okay.
Kusumbua tu na waomba tu favor.
Okay.
Unajua mtu ameomba ameshinda, mtu anaibia.
Yeah.
Mimi nawaomba tu kama mnaweza kunisubscribe, mimi ni TikToker ama content creator, na hii zone ni zone yetu sana sana, ndio watu wakipita tuna sumbuana sumbuana na wao kidogo, wanatusubscribe, wanatujenga tu.
Okay.
So mimi nawaomba kutoka kwa roho zenu, kama uko na ka smartphone, umeona hii sura before?
Mm.
Hmm?
Market.
Hey,
Hapana.
Mi sijaiona.
kwani vile natia bidii mmeona nani sure?
Sijaiona.
Hata anywhere.
Mi maisha yangu kwanza imekuwa busy. I hardly go to social medias.
Amko fan of hata YouTube hivi kidogo?
Ni ngumu, ni ngumu.
YouTube.
Mi personally inakuwa ngumu.
Hmm. Mami, you love YouTube?
Yeah, I like.
Na mi hujaona sura kama ya
Sijapatana na wewe.
hata barabarani hivi, ama ni leo tu mnatembea huko jameni?
Sijakuona.
Nyinyi wageni huko?
Hapana.
Sisi wageni.
Sisi wageni tunaishi na hapa hivi.
Okay,
Eh, tunaenda shughuli 1 2 3.
But,
nawaomba tu basi fikeni tu kwa hapo, na ni vizuri hata niwa explain tunafanya nini ya haraka haraka, ndio hata next time mkiambia hata watu kutuhusu isikuwe ya aibu.
Okay. Okay. Mm. Mm. Mm.
Hii channel yetu sana sana ni ya family channel
Okay.
Mhm.
na the only channel tunasema in Africa, labda kuna zingine yenye watu hukula mbuzi every week.
Mm. Mhm.
Yeah.
Tukiapproach Friday
Mm.
Mm.
lazima kuwe na kambuzi, tuna rewardingi tu watu.
No.
Inaitwa Comrades Flavour. Unajua mwezi itwa Flavor
Okay. Eh.
Mm.
bila flavor. So nawaomba
Lazima ukuwe na taste.
It's okay. It's okay.
Ni Comrades ya Waluhya.
No problem.
Sasa kama unapenda ugali na mbuzi,
Mm.
Okay.
papa hapa ndio. Na saizi tunataka tufike 1 million subscribers, tumejaribu jaribu, ndiposa acha tusonge hapa hivi, hawa watu wasiwakanyage nikiwaonyesha.
It's okay. Mm.
Uko na ka smartphone hapo niwaonyeshe, ama acha niwaonyeshe hata na yangu naweza kuja kuiona si mbaya.
Eh. Wewe ndo fan wa YouTube, uta subscribe.
Hata wewe labda ukiwa hata kwa ofisi ama kila
Sawa.
Haina shida.
pahali,
Okay.
kama tuko vibaya, unaweza iangalilia hapa.
Naitwa Comrade Flavour. Comrades Flavour.
Okay.
Unaona tu tunaing'ang'ana ng'ang'ana.
Mm.
Mm.
Push push
Niko na subscribers wa 443.
143.
Ah, that's too much. That's enough.
So, mhm.
So unaona we are trying.
So,
So acha nikusubscribe hapo kwako. Acha nikuopenia hata hotspot. Unaenda tu kwa wifi hapa niko nayo.
mhm.
Kwa lazima tutembee hadi na wifi ndio watu tupate hata watu wengi.
Mm. Mm.
Mm.
Na nyie hamtaki kambuzi ya weekend bana?
Ah, hakuna mtu apendi.
Mhm. Mm.
Labda naweza kuwa nawaambia na mko allergic to nyama, labda nyinyi ni vegetarian.
Nyama, nani anakatanga nyama?
Mm. Hakuna mtu apendi nyama.
Nyama ipandagi kwa shamba.
Sasa nikiwapatia mchuano ya mbuzi furi,
Mm.
Mm.
mtaikula peke yenu, sitawashinda watu wawili pekee.
Mm. Tuko na watoto, haiwezi tulemea.
Watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Ai, mimi nadhani nyinyi ni Gen Z bana.
Eh.
Na sisi je, ni vile tumekula vizuri.
Ai. Ni diet na exercise kidogo kidogo.
Iona watoto watatu bro,
Oh.
Eh.
Yeah.
hiyo ni ndoa ya miaka ngapi hivi?
13.
13.
Eh, 13.
Sahii ni kukula raha, tumemaliza kulea. Ni kulea tu polepole.
Last born yao?
Asibona for 8.
Ai,
Eh.
13 to 8.
nyinyi hata nishawaogopa. Acha niweke kwa yako. Last born 8.
Eh, eh.
Yes.
Yeah.
Hey.
13, 10, 8.
13 10 8.
Yes. Mm.
Mna plan kuongeza mwingine?
Hey, hapana.
For now ni kujipanga.
Mi kwangu hapana, hatutaki. Tulea wao, hii ekonomi ya Kasongo haileti shangwe.
Eh.
Hey.
But hao ni wengi. Nipeleke kwa wifi kidogo tu nione.
Kwa wifi.
Na mimi si unaona tunapambana hapo, hatuko vibaya.
Mm. Naona.
Acha nione wifi tu.
Umeleta.
Ni ile simu yako ni complicated, sijui mnafikaje kwa wifi.
Eh, ah, imekuja.
Inataka tu mwenyeji. Ni Steve's phone. Mimi nashangaa mjaona sura kama hii kwa nini?
Mm.
Kwa nini ni mimi nimejificha ama ni nyinyi mmejificha leo?
Maybe sisi juu mi personally si mtu wa social media sana.
Mbona upendi social media tujenge mkubwa?
Eh. Me, I'm so much engaged in life. So,
Mimi na watoto watatu na najua uko busy. Ni challenging sana.
yeah, ni challenging though.
Wewe ndio lazima utupatie youth yetu advice bana.
Eh?
Utuambie, but afadhali nyinyi mlianza mapema ndo best.
Hatukai.
Hmm?
Hatukai.
Hey, amkai hata kidogo.
Mm. Ukizaa, unajua ukizaa mapema
Ndio hiyo naona.
Mm.
unaleanga haraka haraka hiyo kitu ina nini.
Hey, Daudi, hiyo ni mapema.
Mm.
Comrades Flavor.
Mm.
Comrades Flavor hiyo.
Ah, ni subscribe.
Mm.
Lakini si umeona tuko na watu.
Eh, mko na watu?
Si unaona tuko na mafans.
Eh,
Mm.
So ni disabled hii kidogo sasa.
okay.
Ndio niwaulize tu swali moja hata kabla hata nyinyi ndio mna deserve hii. Nikiona watu kama nyinyi ndio mna deserve hii ni nini?
Yeah.
Nitoaje? Nyinyi ndio mna deserve hii mbuzi.
Uh-huh.
Nyinyi hata mnahitaji kondoo, mbuzi ni kama itawatosha. Watoto wanakula ugali vizuri ama bado wanaogopa ugali kama mimi?
Ah, wale wako na appetite
Appetite ni fine.
Kuna
kabisa.
Niwaulize tu
kabisa kabisa.
Eh, eh,
swali kidogo tu, ile swali si personal
eh.
Mm.
but ni swali tu unajua hii channel ni ya familia. Hata ukiona umeona watu wawili wawili ndio maana nimewasimamisha.
Okay,
Mm.
okay.
Hii ni ile channel tunajaribu kuencourage watu in marriage.
Mm. Okay,
Mhm.
Usijali time tu tafadhali.
okay.
Nitakuwa haraka sana.
Okay.
Naona naharibia mkubwa time yake.
Eh, kuna mahali tunaenda.
Bora unipe ya mbuzi.
Mm.
Kuja na hapa juu tu kidogo. Mbuzi unapata.
Kuna mahali tunaenda.
Mami, kuja na hapa juu. Nataka kitu ikigonga mtu ni mimi nigongwe sasa.
Eh.
Mm.
Si nyinyi.
Mm.
Kukaa kwa ndoa for 13 years is not a joke. And I'm very sure umepitia vitu mingi.
It's
Mmekuwa na challenges.
kawaida.
But mami, nataka tu uniambie ukweli, usinidanganye.
Mhm.
Kuna siku umebeba watoto wako watatu, mzee amekuchosha ukarudi nao kwenu?
Mm, hapana.
Hujai?
Mm.
Hajai kukufikisha hapo.
Hapana.
But kuna siku umemkasirikia mara siku kadhaa.
Kukosana hiyo haikosangi. Watu lazima wakosane, lakini mnaongea hiyo kitu mna solve inaisha.
Mnaisolve aje?
Si mnakaa chini kama watu wazima mnaongea, kama ni kitu kama ni yeye alikuwa amekosea na akiniomba msamaha namsamehea.
Watu wazima.
Mimi nikikosea
Mzuri ama ni mzee mkora? Mzee ni mjanja ama ni mzuri?
Mzee si mbaya. Mm, si mbaya.
Nikuulize mkubwa.
Wanao wako poa.
Acha sasa niulize mkubwa.
Mm.
Ndiye anajua hii mambo. Mkubwa. Wewe ndio umeoa. Niko sure, lakini mahari umemalizia.
Naam. Ah, mahali nimemalizia.
Huwezi kaa 13 years na msichana wa mtu kaa bila mahari.
Ah, hiyo.
Hiyo sasa ni too much.
Ah, the first 5 years I was done.
You are done.
Yes.
Walikugonga mingi sana bana.
Hiyo sasa unajua according to mila yetu haishangi hivyo ati imeisha sasa umemalizana na familia.
Ha?
You go gradually. Ha? Dowry inataka gradually. So unaona kitu napeleka, but the big portion I'm done.
You are done.
Yeah.
How help us young men wenye tunataka kuingia hapa, wewe umetutangulia, for us to stay in your marriage vizuri ndio ilast, tunafaa tu consider nini na nini na nini?
Mm. Huh? Ah. Kitu ya kwanza, usiingie kwa marriage kama ni kama unajiforce. Kwanza kuwa decided. Be decided. I'm ready for
Nataka sijui kwa nini naogopa hapa. Niweze wasumbua tena tukuje na hapa. Ni hawa nilikuwa nawasubiri tu watoke hapa. Hey, na hapa hivi hapa. Hapo nilikuwa unajua nilikuwa tu na hofu mtu asi kuja hivi na katikati mkubwa.
Hapa.
Mami rudi na nyuma. Siko sawa?
Hey.
Hey, aha, be decided. So young men, listen to advice from wise men.
Sasa tunaweza ambia young men who are intending to get into marriage, usiingie kwa marriage kama huyuko decided. Unaona? Because there is so much to be done in marriage. Secondly, marriage is a good thing when you have the right person. Na utajuaje the right person?
Asante. Hata nilikuwa nikuulize.
Yeah, utajuaje the right person? It's easy. Hmm? Roho yako yenyewe itakuambia.
Once you get happiness from that person, eh? Once you see the person is mature enough according to how you solve matters, you good to go. Yeah.
Am I the right person to you?
Yes, you are.
Good question.
That's why we have stayed for 13 years.
Yeah. Thanks.
Yeah.
Thanks, babe.
Is it the right person for you?
Yes. Yes.
Ulijuaje yeye ni right person?
Eh,
Juu kuna wanaume wengi wakiendea mademu, mademu wanajaja ati wewe unakaa kupenda wasichana, wewe unakaa hivi hivi, wewe mbona huku muona anakaa kupenda wasichana ukamkubalia?
Acha nikwambie ile kitu mtu unapea mwingine ama na nini ni trust. Si unaona trust? As in, mtu ajuangi mtu kabla hamjakaa na yeye ama ati tukipatana nawe kwa barabara unaweza ni judge unione kama mimi naweza napenda hao hiyo vijana au vijana unasema ama nini nini napenda hizi, lakini si hivyo vile tunakalishana na wewe, ukini trust na mimi nikutrust, ndio unajuanga mtu. Mnakaa na hiyo trust, mnaenda mnasonga mnasonga. Kama uni trust ati siwezi enda na huko nifanye kitu mbaya ama nini nini, marriage haiwezi work bila trust. So lazima
Siku hizi yetu ya Gen Z iko na changamoto fulani, labda mnaweza tuambia. Saizi huwezi hata lala nje 2 days, bibi yako atakuwa amechukuliwa ama yeye atadhani unachukuana pahali.
Sasa coming to that part, first of all, mbona unalala nje?
Ah, tuseme kazi.
Kazi. That's why we included mambo ya trust na faith, faithfulness. Unaona? Juu mimi tuseme nimeenda place kama Nyanza. Nimeitwa job huko. Sawa. Bibi yangu hapo hawezi kaa, hawezi vumilia even a day ama 2 days. Unaona? That's why I have to sell her my faith. Unaona? Ama my faith na yeye aniuzie trust yake. So bila hizo mbili I think hawatoboi.
Marriage can't work.
Hawatoboi.
Yeah.
Trust and faithfulness.
Lazima nimuuzie faith yangu na yeye aniuzie trust yake and vice versa.
Na hizo ndizo zina work kwa marriage.
Unaona? Yeah, so what follows from there ni communication. If you guys don't have a convenient way of communicating, still it will fail. Naona? So I think Gen Zs, they have to work on that. Although wanasema hawapangangwi, on that one lazima wapangwe.
Natuambia ukweli mingi.
Yes.
On that one lazima tupange.
Yeah. If at all they want to be in marriage. Yeah.
Sasa na tena kitu ingine. Have you ever pictured, do you believe in divorce?
Me? Inakujaga na inapata watu because we are all human. Sawa. Sisi wote ni binadamu and at one point or the other atafanya kitu yenye itaniumiza because we are human. Nitafanya kitu yenye itamuumiza. Sawa. So when you come to check on that, at some point uone maybe akona na bad influence pahali, akona a group of friends wenye wanamuinfluence. Unaona? That means nyumba yetu at some point itakuwa inaruniwa by friends. Sasa kama huyu anafanya kazi ya salon, nimemwekea salon, eh?
Hapo si kuna udaku mingi sana.
Sasa nimemwekea salon. Sasa mtu kama huyu ako, she has her friends who come over there, unaona, and you know about salons, wataongea, wataongea, mmoja atataja kitu na yeye anataka kujaribu, unaona, so atakuja afanye hiyo kitu maybe kwa nyumba in heart, yeah? Nikijaribu kumuelezea, maybe at that point yeye ako out of hiyo caution, siwezi kumcaution.
Ambili haezi pangwa saa hizi.
Sasa nifanya once, twice, thrice, I fourth, itakuwa nimechoka. Unaona, that's where divorce comes in because sasa at that point ana feel like, ah, huyu jamaa ananidistract kufanya chenye kinanifurahisha, anasahau anafaa kuwa committed kwa marriage. Unaona, so
Songe huo mtu kidogo.
and that's how divorce comes in. Although I believe in divorce, I believe in solving matters. I think sometimes it comes and inapata watu.
Mami, ushai picture ukijipata kwa divorce siku moja?
Yes. Hey, hapana. Then I don't dream about it. No.
Sasa hoja hapa kukanyage na gari.
I don't dream about it. Divorce.
Aha.
Hata Mungu anachukia divorce. Hata Biblia inasemanga hivyo.
Na mzee akikufika hivi unaweza call for it?
Sasa Siku hizi mambo mingi zinafanyika, zina happen.
Sasa hata as in kitu kidogo tu unasikia mtu ame divorce. Lakini for me marriage is so sweet. Alafu tena unajua mkidivorce watoto ndio huwa wanaumia. For me I would love ama I would pray to God that we isifike hapo kwetu. Juu mi kwangu siwezi penda tukidivorce.
Na is it tough bearing on mind the economy, especially for boy child? Nataka kumuuliza, how tough is it to raise three children in this economy?
It's a task, bro.
Ndio watu wanataka kuzaa, tuambieni ukweli, msituambie uongo.
It's a task.
School fees, food na kila kitu, especially living in Nairobi.
It's a task.
Unajua mtu ana live in Nairobi, I think maisha ni ngumu kuliko mtu wa ushago.
Sasa ndo nilisema mwanzoni usiingie kwa relationship kama kwa marriage kama hauko decided, because there are tasks that comes with that. Huh? Feeding number one, because you above everything you have to feed. Secondly, kama hujajenga, sheltering is another thing that is a basic. Na especially wenye wanaishi Nairobi. Right now Nairobi is overhyped. Naona? Because the prices of commodities, the prices of the rent, naona? Feeding and rent, and shelter is crazy.
Kwanza shelter hiyo setup.
Because sasa niambie mtu kama mimi ako na watoto watatu. Eh? Huwezi niambia ati nataka single room ama bed sitter. Naona? Even a one bedroom is crazy. It cannot. One bedroom Nairobi inaenda for how much?
Siku hizi ni 15 to 20K.
Now sasa fanya hesabu ya two bedroom. That's ranges about 30.
Hiyo ni 30.
Kuna watoto watatu.
Right? Hiyo ni rent peke yake.
Niangalie kama mtu anataka kuoa, tusimdiscourage, tupige tu hii hesabu. 30K rent.
Hiyo you are just doing a basic math. Eh? Some basic math. Hiyo ni rent ya 30K. Then ongeza feeding.
Chakula.
Fanya shopping ya ngapi?
Na wanataka kukula pia vizuri, si ati mboga.
Shopping hata huwezi, hiyo huwezi hesabu juu hiyo.
Ipe range ya 10K minimum.
Eh, wow.
Sawa? Range ya 10K. Hiyo ni 40K. Now leave alone that. Hata msivae kwanza, ongeza mambo ya school fees. Because the three of them are schooling. Sawa? So mambo ya school fees, three kids at once. It's not a joke. Unapata per term, you're spending like me personally I'm spending 57,000. Sawa, ongeza ile 40.
97.
That's a month. Hamjavaa. Okay?
Gas hujaweka.
You have not paid the bills.
Tokens, wifi.
The bills, the bills, all the bills.
So it comes to 100. Uniambie unatoa wapi job ya 100K sahi? Unless ukuwe na masters ama ukuwe kwa
Ama pia anataka asongewe, ama unasongewa nywele na stock.
Hii maisha sasa tuna
Stock ya sana. Hey,
mi hata akona tuko na bahati juu sasa mi na work on salon, sasa hiyo inakuanga nini, inakuanga advantage.
of which ungekuwa una work.
Yeah. Sasa ningekuwa na nini.
it will be a challenge again.
So yeah.
Na let me ask you, how do you address issues like cheating in your, because siku hizi vitu kama hizo ndio zinafanya mwanamke anacheat ama mwanaume anacheat, anatafuta pesa.
Cheating, according to me, it has always been a decision well planned. See accident. It has always been a well planned decision. No. So if at all ati amepata apate nimecheat, that means hiyo kitu nilipanga. Si kitu imenipata instantly ati accidentally. Yeah, that's what I say. But cheating is a destroyer. It's a marriage destroyer.
Bibi yako akigongwa unaweza mforgive? Ona vile anangoja hiyo jibu.
It will be itakuwa ngumu.
Huh?
Itakuwa ngumu sababu I don't think so because hata Biblia inasema Cheating is the only crime.
You boys ni forgive.
Ama si juu si mistake, that's a crime. Yenye ina separating wawili wanaopendana.
Mimi huko kwa sana nasikianga mtuli.
Hapana, sisi huko ni kufanya kazi.
Ushai cheat wewe before?
No, and I will never do that.
Are you sure? Are you sure?
Yes, I will never do that.
Are you sure tukiangalia simu mzee hata faint?
No, I will never do that. I will never cheat on him.
Mkubwa.
Yes.
How confident are you?
James, unaniamini? Siwezi kucheat.
Ah, mimi
Sisi tunasemanga
Si unaniamini?
nakuamini.
kwa hii mambo ya mbuzi tunasemanga password ni simu. Uko sure tukiangalia simu yako
Hakuna kitu kama hiyo utapata. Me, I know 100% I'm holy.
nijaribu ama utafaint mkubwa?
Ah,
Nijaribu.
Holy.
mi juu already nishapoteza masaa hapa.
Wacha nikuwe na reason ya kupoteza juu nataka hiyo mbuzi. It's okay, we can do it.
Nijaribu.
Yeah, it's okay for me.
Ndio huwa naangalianga simu bana.
Mm?
Lakini nyie hamwezi achana.
Mm?
Usimwache. Saa zingine maybe ana flirt.
Mm.
Kuflirt ni kucheat.
But your flirting is a in a red flag because there's no way. That's one portion of cheating. Yeah,
Mami,
Surely,
kuflirt. Why are you giving interest to another person though?
mami niangalie ama unaogopa?
surely.
Mbona una entertain mtu mwingine? Your
Mami,
Sasa unajua hakuna
flirting is a red flag.
niangalie ama unaogopa?
nini simu hii haina shida, haina shida hii. Hakuna kitu tunaweza pata hapa, hakuna kitu tunaweza pata hapa.
Nishikie hii niangalie hata kidogo.
I know for sure. I know for sure nothing.
For sure, for sure.
Yes.
Lazima niendange na hizi pad zangu, usidhani na hack ni ya bibi yako ama naiba.
Mm. Ah, okay.
Kuna tu way mimi hufanya mambo.
Okay.
Ikisha dial hiyo,
Inafungua pattern.
then natulianga kidogo, napima joto, napima kama mtu ana tense. Lakini mami yako very calm, sioni akitense.
Eh,
So nikiweka hivyo, unapima, unajua mtu ana cheat kumuona kwa umbali ni rahisi.
eh,
Mm.
Hiyo unaona confidence stick, temperature stick.
mm,
Kuna watu sweat wakiona nimeshika
eh.
Ukweli.
simu.
Mm. Kweli. Mm.
Ni mami. Hao wenyewe ni watatu. Naona hata picha zenu hapa, unapenda familia sana.
Sana. Mm.
Kwa simu yangu analysis inanionyesha umedelete messages 52 ama 105 threads. Una deleting
Mm.
simu ikijaa?
Eh, simu ikijaa juu.
Hii simu yako ikai kuja mami.
Eh, hii simu si niko na 128 GB. Ah,
Hebu tuone umedelete ya, mimi naangalia tu ya.
kwa nini una tense?
Hapana. Kwa nini babe?
But because the atmosphere on your face might be
No, no, no. Why?
just asking, just asking.
Me, I'm okay. Me, I'm okay.
Nikiona ya mwanaume ndio nafungua sana sana.
Okay.
Badala siku hizi wanawake hucheat na wanawake, si naangalia labda
Right.
Siku hizi
wanakusengenya.
Mm.
si nasikianga watu wanabadilisha majina unaona.
Mm.
Kama wewe na ni Shiro anamuita mtu wa stima.
May God bless you.
Mm.
Hizi stima umejulia wapi?
Hiyo I think mi niko outdated, haijanifikia.
Mm? Mtu wa stima. Si kutuma kwa internet.
Hiyo topic mi sijafika.
Mm? Unasikia ni mtu wa stima anapiga simu na kumbe ni bebe yake.
Hiyo topic sijafika.
Ni side chick yake.
Mm.
Mhm.
Kuna skills anazijua.
Haijanifikia.
Haikosi ya ashai cheat before.
Mm? Ah, hizi vitu hizi ziko zimejaa kwa social media.
Amesema hajai, but mi mwenyewe sijai shika simu yake, so because nilikuwa namtrust, sijai shika
Kwa social media.
Kuna chat ya mwanaume ushai delete?
simu.
Ah, no.
Lakini hapa naona. Ndivyo naona tu seasons. Na kita iada. Kuna chat yako na mwanaume ushai delete?
Hapana.
Nini happen kwani? Umepata nini?
Mike ni wewe?
Mike ni mimi.
Nadhani nimejua aje. Kama ni miracle.
Unakuwa umenisave aje kwa simu?
Haja kusave Mike lakini naona Habi, so Habi ni wewe. Yes. Yaani, ba Mike bado ni wewe, si ni?
Eh, hiyo ni jina yangu.
Labda ni wewe unisaidie kusoma hivi. Kukuja tungoje tu dakika moja. Hii ni men's conference. Si kitu mbaya. Ama una test?
Mm.
Angoja tu, si niko na mzee,
Mbona?
Tulia, tulia, tulia.
siwezi nini mzee bure.
Tulia tuongee.
Hebu niambie hii message. Kwa jamaa anaitwa Darren hapa. Hii ni Februari ati text your new place. Nachukua gari kesho jioni, so I will be there kesho kutwa morning. Bibi yako akasema ukifika chukua gari za Kasarani opposite Odeon. Shuka Seasons Then you will give me a call or in case I'm from on offline, come direct kwa nyumba, ulizia watu wa bike, Hilton apartment, fourth floor, house 4E. That is our thanks. You welcome. 13th February at on my way. Hata niko karibu kushuka season. Ati sasa wasikupitishe, ukifika patia mse wa boda simu. Ati bado naenda kuona mtu tena naona hapa huku, msilale. I will be there by midnight. Bibi yake akasema nakungoja, alafu I'm feeling low. Kama utakuja na mzinga nitashukuru.
Hey.
Tomorrow is Valentine na nimeboeka na hii stress ya Mike pia inanipeleka mbio. Jamaa akamuuliza utakunywa nini? Akasema Captain Morgan ni sawa na mimi. Ati ni sawa na leta ati thanks. 16th February. Jamaa amemwandika thanks for hosting me. You have a good heart and I hope Mike gets well soon. Nimefika Mombasa vizuri. Hata ndio I'm on my way to job, nitalala jioni. Bibi yake akasema shukran pia even with the shopping, usijali mambo ya mimba.
Hey.
Yeah, usijali mambo ya mimba.
Jamaa amefanya mpaka shopping kwa bude.
Hata ndio nimeanza kunyesha leo. Na every secret between us hakuna mtu atajua.
Hey.
Ati that's good. I will add you something ka dogo kasaluka akiingia akasema nitashukuru sana.
Bro, bro, achia hapo.
Ni February, please call me, thanks calls. 6th April ati hope mko poa, nimeambia Mike nakuja next weekend, there is something we shall discuss. Just behave neutral. I hope hajawahi ona your text. Bibi akasema z mimi hu text nikidelete.
Huyu mtu si anasema ati hakuna text ashai delete.
Plus ningeshajua akijua haangaliangi simu zangu ati good. Hata latest naona thanks sana, sijui juu ya nini hiyo.
Mama Tasha, hii ni ujinga gani naona kwa simu yako?
Kijika gani?
Hii ni ujinga gani naona kwa simu yako? Si umesema hakuna text udeletikia, you don't have any text kutoka kwa mwanaume.
Ni nini umeona? Si mi najua hakuna. No, no, I don't have.
Na hii ni nini? Ni ujinga gani naona?
I don't have any.
Hii ni nini naona?
Nini?
Darren mnaambiana nini?
Darren.
Darren, huyu si Darren mnachat na yeye?
Darren si ni yule rafiki yako.
Darren rafiki yangu ama ni rafiki yako? Ni story gani mnachapa na Darren?
Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Kwanza wewe nikuulize, ulianza kunywa pombe lini wewe?
Huyu Darren ni rafiki yake anamjua.
Acha goja, goja sikiza bro. Eh?
Mm,
Huyu mama, eh? Huyu ni rafiki yangu anachat na yeye. Na wewe mwenyewe umesoma kuona vitu anachat na yeye kwa simu yake. Eh?
mm.
Mimi nimekuwa nimelazwa hospitali, nilikuwa Nyanza, nilikuwa nimechijiwa kazi. February nilikuwa nimelazwa wiki 2. Nimelazwa wiki 2 kwa hospitali. Eh? Mimi Darren, mimi nadhani Darren anakuja kuniona kama rafiki. Sasa vitu nakuja kuona kwa hii simu, hata mimi nashtuka.
Ni nini mbaya umeona kwa simu?
Sasa mi mambo Darren anakuuliza aje mambo ya periods na mambo ya sijari ati mambo ya mimba. Mbona anakuuliza mbona wewe kuwa na mimba ni business gani yake?
Sasa hafai kuniuliza swali kama anakujulia. Alikuwa ananiuliza kama niko na ball, ajua alikuwa na suspect kama niko na ball.
Kama nani? Ndio anakuuliza kama nani?
Juu kama si ni rafiki yako?
Darren anakuuliza kama nani? Rafiki yangu si rafiki yako. Na naona hapa mpaka mlikunywa pombe. Ulianza kunywa pombe lini? Bro, eh? Wewe niambie. Ai. Hii ni ufala gani bana? Hii ni ufala gani? Mi niko huko nakazana na ugonjwa kwa hospitali na wewe unafanya vitu zako za ujinga kwa nyumba.
Ulikuwa hospitali?
Eh, nilikuwa nimeanza hospitali wiki 2 bana. Na nilikuwa nimeenda kuwashughulikia huko Nyanza. Hii ni ujinga gani bana?
Mi unanisuspect niko na nani?
Yeah, na kususpect na evidence iko hapa.
Unanisuspect sasa?
Evidence iko hapa. Na kususpect nini?
Babe, for those years, 13 years.
Ah, don't babe me, don't babe me, don't babe
13 years tumekaa na wewe.
Ulijua amekuja ulimleta
Usinibabe. 13 years,
Sasa saa hii ndio umenini?
nyumbani?
13 years doesn't change the fact that hii evidence iko hapa. That means you have been doing something.
Sasa unanisuspect na your best friend.
Because listen, kitu ya kwanza umesema hakuna mwanaume umekuwa ukicheat na yeye ama kuongea na yeye.
Juu
This is a deleted message. This is a deleted chat.
sasa hiyo iko na evidence gani imekucheat?
Imekuwa recovered.
Ni evidence gani imekucheat?
Goja. Unamwambia ati asijali, asijali. Naona hapo ukimwandikia ati mpaka anakutumiaga do. Anakutumiaga pesa kama nani?
Pesa ni
Goja, goja, goja. Brother yangu, mimi natumaga brother yangu anakuja mpaka home kuangalia wewe na watoto. Nilikuwa namtuma mpaka nikiwa huko namtuma akuje kuangalia na watoto. He told me he was paying the bills. So what's this?
sasa wacha nikwambie, let me tell you.
Ah, wewe acha kuniambia hiyo ni ufala unaniambia.
Tulia, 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 wacha kuluka.
Hiyo ni hakuna kitu natulia, hiyo ni ufala unaniambia.
Tulia, si hata wewe unisikize, si hata mimi
Hiyo bro,
Mhm,
nimekusikiza.
wewe mwenyewe with your age, eh?
mm,
Nimekwambia tumekaa na huyu mtu 13 years. Eh? 13 years. At this point of build ndo nimekuja kususpect na sikuwa na sikiza, sikiza, goja.
Ndio unakuja kunisuspect 13 years. Let me tuliza, wacha nikwambie, let me tell you. Huyu sasa amelazwa OC. Sasa rafiki yake ananiambia atakuja kumuona.
mhm.
Bro, mpaka anafanya shopping kwangu.
Sasa kuna shida hapo. Amekuja kukuja, mtu anakujanga mikono mtupu na anajua rafiki yake kwa hospitali.
Ah,
Si lazima afanye ka shopping kidogo at least juu anajua tuko na watoto watatu.
Goja, goja, goja. Darren, goja, alikutext 11th May, 11th February.
Anajua.
Sawa, 11th February. Tena naona alienda home 16th May, 16th February. Sasa 16th February kutoka 11th amekuwa akilala wapi?
Wacha nikwambie.
Ha.
Wacha nikwambie.
Bro, hii add up, hii add up sababu goja, goja, sikiza, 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 sikiza.
Let me tell you, let me tell you. Huyu wacha kuni suspect.
I'm suspecting you because we have the evidence here. The evidence is everywhere.
Evidence ni gani sasa?
Ai, mi siwezi kaa na malaya kwa nyumba.
Evidence ni gani? Evidence. Mimi ni malaya?
Mi siwezi kaa na malaya.
Unaniita malaya mimi?
Mi siwezi kaa na malaya kwa nyumba.
Unaniita malaya?
Juu hii ni ujinga gani unaniambia hapa? Hii ni ujinga gani?
Sasa nimekuwa malaya kwako? After all those years nimekuwa malaya kwako?
Ai, the evidence is here.
Eh? Those 13 years nimekuwa malaya kwako?
The evidence is here. Kama mtu anatoka Mombasa anakuja analala kwa boma yangu, wakati si huko anakuja halali.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie. Let me tell you. Si hata wewe ulinicheat. Si you cheated on me? Eh?
Kitu ya 8 years. Hiyo ndo unaleta hapa.
You cheated kitu ya 8 years kwani is it not the same?
Kitu ya 8 years at this point. Hiyo tuliongea na tukasolve. Hakuna the same. Hiyo ni kitu tuliongelelea na tukasolve.
Sawa, sawa.
And I changed. I told you I changed to a better man.
Sawa, I cheated. What will you do? I cheated.
You cheated with my best friend.
Si umeniita malaya?
Mimi ukacheat na best friend yangu.
Si umeniita malaya?
Ukacheat na best friend yangu. Najua hii simu si mi ndo nimenunua.
Unaniita malaya? Wacha nikwambie, anasema darling sasa ni nini?
Naweza ipikisha kwa hii ukuta saa hii. Na nikwambie kuenda kwa huyo Darren saa hii. You can go and stay with him.
Wacha rafiki, wacha nikwambie.
Bro, sikiza.
Sasa sikiza, wacha niongee, wacha tuongee kama nini.
Hapa hakuna kitu tunaongelelea, bro. Hakuna kitu tunaongelelea. Hakuna kitu tunaongelelea sababu hii ni tunaongelelea.
Wacha tuongee. Si umesikia ameniita malaya? Si umesikia wewe akiniita malaya?
Sikiza. Mimi siwezi kaa na malaya kwa nyumba.
Sasa tumekaa 13 years. All of a sudden ndiye amekuja kunisuspect.
13 years,
Eh?
13 years na wewe unafua kitu ya 8 years. What is that?
Mimi sijaina wewe.
Haya, hakuna kuniambia.
Huyo darling,
Sikiza, sikiza, huyu mtu unamwambia ati asisiku mambo ya mimba kwa nini? Why does he have not to worry?
hata wewe you cheated on me. I have to revenge on that. I have to revenge on that.
Ah, so it's vengeance. So ni vengeance.
Yes.
Na mimi nimesema siwezi kaa ishi na malaya kwa nyumba.
Yes. I have to do that.
Ishia, ishia, mimi nimesema siwezi ishi na malaya kwa nyumba.
Kama ni sawa, kama unataka tuishi, kama unataka niishie, I will go.
Ah, yeah. Yeah, ishia, wewe ishia.
Take your two kids, I go with my kid, with one.
Hakuna shida. Hakuna shida, mimi nitakaa na watoto wangu.
Tunagawanya na mali unigawie, unigawie, nigawie.
Hakuna mali unapata, ulipata nikiwa na kila kitu. Hata hiyo nyumba mimi ndo nimenunua.
Hiyo vitu tumetafuta na wewe, wacha kuniambia hapa nini?
Ishia, wewe ishia. Wewe ishia bro. Hata hii kitu mi si huko huko.
Wacha kuniambia hapa nini? Unaniambia nini?
Mi wewe ishia.
Sasa hizi ni gani umeleta? Umeleta nini hizi sasa?
Wewe jipange na dada.
Mtu kama huyu sasa 13 years, imagine tumekaa na yeye. Eh? Ana nini nini? Lakini wacha nikwambie kwa nini men hawakubaliangi? Yeye amecheat, hawezi kubali, lakini mimi nikifanya tu dakika moja na ni siku moja, only one day. Wacha nikwambie, hii siku nilikuwa na stress. Eh? Amelazwa hosi 2 weeks. Eh? For 2 weeks. After 2 weeks mimi sina, as in siendi kwa salon yangu, sifanyi kazi. Sasa huyo as in, ni mtu amekuwa wacha niseme kunimezea, lakini sitakangi juu ni rafiki yake, ni vibaya. Lakini saa hiyo niko stressed up, kila kitu, as in uko down. I wanted someone to lean on. Ningefanya nini? Alikuja akaleta mzinga, mi hata sikujua, tulijipata tu tuko nini, na ni hiyo one day, si ati ni kila siku ati nini. Sasa hiyo it is by accident.
Uko sure kuforgive?
Sasa mi I forgived him vile alinicheat na Mary, alinicheat na Mary, I think some years back, kutoka 20 what, alinicheat na Mary, my best friend. I forgived him, lakini hiyo kitu haitongaki kwa roho. It doesn't.
So you will revenge ukijua tu.
Nili revenge sasa, though mtu sometimes you are a human.
Enda tu akupatie simu tu.
What do you do? Hmm?
Usiende na simu yako. Enda muombe simu yako. Unaenda.